إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah jalla wa ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah jalla wa ala. Ayuha nasu ibadallah, maudhu ya khutba yetu ya leo itazungumzia wasiyatu rasulina sallallahu alaihi wasallam min hadithi Irbad ibn Sariya, wasia wa mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea sahaba Irbad bin Sariya. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tufahamu kwamba hakuna jambo lolote ambalo lina masalih na sisi dunia yetu na akhira yetu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha na akaliweka wazi katika umma wake, na hakuna lenye shari lolote linalodhuru wanadamu duniani na akhira, katika dunia yao na akhira yao, au katika dini yao na dunia yao, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha ameliweka wazi na kulibainisha na kulitahadharisha jambo hilo. Miongoni mwa nyasia alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, na ndio darsa yetu ya leo tutakuwa nayo katika khutba hii insha Allah subhanahu wa ta'ala. Irbad bin Sariya anatusimulia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub. Siku moja alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mauidha ambayo yalizitetemesha nyoyo na kuzitikisa nyoyo na kuzitia hofu nyoyo. Wadharifat minha aluyun, na kadhalika yalizichuruzisha machozi macho yetu. Yale mauidha yalisababisha macho kutoa machozi. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in, kana kwamba hayo ni mauidha ya mwenye kuaga. Faausina, tupe wasia ya Rasul Allah. Qala usikum bitaqwallah, akasema nakuhusieni kumwogopa Allah, wasam'i wat-ta'a, na nakuhusieni usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, ijapokuwa atakutawalieni nyinyi mtumwa ambaye hamridhii kutawalieni, lakini akakutawalieni yeye, basi ni juu yenu kusikia na kutii. Kisha akasema wa innahu man ya'ish minkum ba'di, kwa hakika mambo yalivyo, atakayepewa umri baada yangu mimi, akaishi muda mrefu baada yangu mimi, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona ikhtilafu nyingi, migongano mingi katika dini ya Allah jalla wa ala.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ufumbuzi wakati wa ikhtilafu hizo, akasema fa alaikum bisunnati. Wakati huo mtakapoona Waislamu wana migongano mingi katika dini yao, huyu asema hili na yule asema lile, shikamaneni na mafunzo yangu na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Addu alaiha bin nawajib, yangateni kwa magego yenu mafunzo hayo. Kisha akatoa tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alijua kwamba kuna watu watakuja kuleta yasiyokuwemo katika dini. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo. Kisha akasema fa inna kulla bid'atin dalala, kwa hakika kila uzushi ni upotevu. Alisema akipokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii imebeba ujumbe mzito ambao inatakiwa tuuzingatie sisi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ujumbe aliofikisha kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, wakaona haya ni mauidha ya mtu wa kuaga, huenda anaondoka baada ya hapa. Wakamwambia, ausina ya Rasulallah, tupe wasia ewe mjumbe wa Allah. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha hadithi hii katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, akasema wa qawluhum, na kauli yao masahaba walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ausina, kama tupe wasia, ya'nuna wasiyatan jami'atan kafiya, wanakusudia usia wenye kukusanya mambo yote, kadhalika wenye kutosheleza juu ya mambo yote. Fa innahum lamma fahimu, kwa hakika wao walipofahamu, annahu muwaddi'un, kwamba yeye ni mwenye kuaga, istausuhu wasiyatan yanfa'uhum at-tamassuku biha ba'da, walimtaka yeye awape wasia, walimtaka yeye awape wasia ambao kutawafaa kule kushikamana nao usia huo baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayakunu fiha kifayatun liman tamassaka biha, na utakuwa usia huo ni kifaya kutosheleza kwa yule atakayeshikamana nao, na kadhalika utakuwa ni utukufu kwake fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Kisha akaendelea na maneno yake mpaka kusema wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a, kwamba nakuhusieni kumwogopa Allah na usikivu na utiifu. Fahatani alkalimatani, maneno haya mawili, tajma'ani sa'adata dunya wal akhirah, yanakusanya utukufu wa dunia na akhirah. Maneno haya mawili attaqwa Allah azza wa jalla was-sam'u wat-ta'a, haya mambo mawili yanakusanya saada na utukufu wa dunia na akhirah. Ayuha nasu ibadallah, tumeona katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kuwahusia uchamungu, kwa sababu ndiyo malengo hasa ya kuumbwa mwanadamu, kama alivyosema Allah jalla wa ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Hayo ndio malengo makuu ya kuletwa mwanadamu hapa duniani. Kisha akahusia kuwatii watawala na viongozi wao fil manshati wal makrah, wakati wa furaha na wakati wa machukivu, inatakiwa watii viongozi wao, na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu kwa Waislamu kuwatii viongozi wao, kwa sababu masalih yanayopatikana katika kuwatii viongozi ni makubwa zaidi kuliko mafsadi yake yanayopatikana wakati wa kuwaasi viongozi hao. Muda wa kuwa hawajaamrisha uovu na kutenda uovu, wakati huo ni lazima kwa Waislamu kuwatii viongozi. Na haya si mambo ya kwamba wanapoyazungumza Ahlus Sunnati wal Jamaa, kwa sababu miongoni mwa misingi mikuu ya da'wa yetu, da'wa ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni as-sam'u wat-ta'a, ni usikivu na utiifu ala ulati al-umur, juu ya watawala wetu. Na huu ni msingi mama katika jambo la dini, kwa sababu usipotekelezwa msingi huu, maharibifu katika dini ya Allah jalla wa ala ni makubwa kuliko maslahi yake. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema Tajibu ta'atu ulati al-umur fima yashuqu wa takrahuhu an-nufus, ni wajibu, inakuwa ni wajibu kuwatii viongozi na watawala katika yale ambayo yanakuwa ni mazito kwa watu. Pengine mtu aona ni dhiki kwake yeye kutii katika hilo, lakini muda wa kuwa si maasi ya kulifanya hilo, ni wajibu kwako wewe kutii. Na kadhalika yale ambayo nafsi zinayachukia pia ni wajibu kutii. Wa ghairuhu mimma laysa bima'siyah, na mengineyo yasiyokuwa maasiya haitofaa kuwatii watawala wakatapoamrisha maasiya. Fa in kanat ma'siyatan, ikiwa wanachoamrisha watawala ni maasiya, fala sam'a wala ta'a, hapo hakuna usikivu wala utiifu. Lakini muda wa kuwa wanaamrisha lile ambalo wewe walichukia tu, lakini si maasi mbele ya Allah jalla wala kulifanya, ni wajibu kwako wewe kulifanya. Na haya ni maamrisho ya Uislamu ulio sahihi, na ndio kauli za maulama kuanzia salaf qadima wa haditha. Al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala anasema, wa nara ta'atahum min ta'ati Allahi faridha, na tunaona kuwatii wao katika kumtii Allah jalla wa ala ni jambo la faradhi, ma lam ya'muru bima'siyah, muda wa kuwa hawajaamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, usikum bisam'i wat-ta'a, ninakuhusieni usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ijapokuwa yani hata kama atakutawalieni nyinyi mtumwa. Zama zile anazungumza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni muhali kutawaliwa wao na mtumwa, bali ni jambo lisilopendeza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya kwa sababu huenda akawatawalieni nyinyi msiyempenda wala kumhitajia, wala hana sifa za kutawala kuwatawala nyinyi, lakini ima moja akaingia kwa mabavu au akaingia kwa kuteuliwa na watu wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, au yeye akaamua kutumia nguvu zake akawa akashinda. Ni wajibu kwetu sisi kumtii mtawala huyo, na haya ndio maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, mafsadi yanayopatikana katika kuasi watawala ni makubwa, kwa sababu katika kuwatii watawala kunapatikana amni na amani katika miji na vijiji. Lau kama watu wataamua wakawa wanawazungumzia watawala alania makosa yao wanayofanya, basi miji hiyo haiwezi kukalika, kwa sababu wao wana mamlaka na wana saitara, wana nguvu ya kufanya chochote kwa muda wowote na wakati wowote na vile wanavyotaka. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mazuri katika abiati zake, asema jannibi sultana wahdhar batshahu, jiweke mbali na mtawala na kadhalika tahadhari na nguvu zake na adhabu zake. La tukhasim man idha qala fa'al, usigombane na mtu ambaye akisema anafanya, kiamuru jambo lolote lafanyika kwa wakati huo. Amani tuliyokuwa nayo katika miji yetu ayuhannas ni jambo kubwa. Angalia, tuna uwezo wa kuzungumza, kuwaelezea Waislamu da'wa inavyotakiwa kwenda na Uislamu unavyotakiwa kuwa, na kuwarejesha Waislamu katika usawa na kuwatoa katika mazoea waliozoea kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Na si sawa wala si maneno ya sawa ya wale wanaodai katika majukwaa mbalimbali kwa sababu tu ya maslahi ya matumbo yao, kwa kudai eti haiwezekani ikapatikana amani pasi na haki. Haya maneno si ya sawa. Waislamu inatakiwa tahadhari nayo, ni maneno ya ushawishi na uchochezi wa kuwaharibia Waislamu amani waliokuwa nayo ya kuitangaza dini ya Allah jalla wa ala. Maonaje yakitokea machafuko, wanaudhu billah, Allah tuepushe na jambo hilo. Hii dini tutaipelekaje? Hivi mtaswali jamaa nyinyi? Mtafundisha durusi msikitini? Mambo ya ibada mbalimbali mnazozifanya kwa dhahiri mtazifanya nyinyi? Haiwezekani, kwa sababu ya watu wachache wenye kutetea maslahi ya matumbo yao wakawashawishi na kuwatia uchochezi, na nyinyi mkafuata mkumbo, hali ya kuwa mbele yenu kuna kitabu cha Allah, kuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna akwali za salaf na ulama waliosimama katika msimamo wa sawa katika kuielezea dini ya Allah jalla wa ala. Na miongoni mwa jumla ya dini ya Allah jalla wa ala as-sam'u wat-ta'a ala ulati al-umur, usikivu na utiifu juu ya watawala. Ukitaka kujua kwamba amani ina nafasi kubwa kuliko hata hizo haki mnazozidai nyinyi, angalia sulhu ya Hudaybiyah, ndani yake kuna mafunzo na ibra kwa waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliota Baada ya kuwa yuko Madina, shatolewa Makka na Makuraish, akaota anaenda Makka na masahaba zake, hali ya kuwa wamenyoa vichwa vyao na wenye kupunguza nywele zao, wakienda umra. Kisha akalitekeleza hilo, akawaelezea masahaba zake, wakatoka watu takriban 1500. Walipofika sehemu inaitwa Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka wapelelezi wakwenda kupeleleza kule, miongoni mwao Uthman radhiallahu anhu na wengineo. Na juu yao yuko Uthman. Alipoenda Makka wakamzuia, zikatangaa habari kwa Waislamu kwamba Uthman ameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo likamhuzunisha sana masahaba, akakaa chini ya mti, akaegemea ule mti, kisha akawaambia ni lazima mtoe bai'a, mle kiapo cha utiifu kwamba hamtokimbia, sisi tunaenda kuiokoa damu ya Uthman radhiallahu anhu. Kweli masahaba kwa sababu wao walikuwa ni sami'na wa ata'na, wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza akaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wake wa kulia, kisha asema hadhihi yadu Uthman, huu ni mkono wa Uthman. Kisha zikaja habari kwamba si kweli, bali Uthman amezuiliwa lakini hajauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakataka wale washirikina sulhu na yeye, baada ya kuona jambo limekuwa kubwa washirikina wale. Katika sulhu hiyo ilikuwa kwamba ni lazima tusipigane, tupeane amani ndani ya miaka 10 hakuna mapigano. Nyinyi Waislamu muwe na amani, mwende mnapotaka na mfanye mnalolitaka, na sisi tuwe na amani. Lakini kadhalika katika mkataba huo kwamba atakayesilimu miongoni mwetu sisi watu wa Makka akaja kwenu ni lazima mumrudishe kwetu, na nyinyi atakayeritadi miongoni mwenu akarudi kwetu Makka hatutomwachia kurudi kwenu. Masahaba wakalichukia jambo hilo, ya Rasulullah, kwani hatuko kwenye haki? Hawa watu mbona tunyongesha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema andika hilo ya Ali, liandike hilo na lipitishe. Wakati wa katika hali hii akaja sahaba mmoja Abu Jandal, anachechemea, ashapigwa na Makuraishi huko, akaja analia. Yule bwana aliyekuwa anaandika mkataba katika wale waliotumwa na Makuraishi akasema tunaanza na huyu, mrudisheni Makka. Yule sahaba akawa analalamika, ya Rasulullah, nishateswa kiasi hiki na kuja kwenu mninusuru, bado narudishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mrudisheni. Baada ya kuwa ameongea na yule kwamba lakini mkataba hujapita, akasema la, usipofanya hivyo hatuandiki. Ikabidi arudi Makka. Bila shaka hii sio haki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga amani ili watu wabaki katika amni. Pia akaandika Muhammadur Rasulullah, yule bwana anasema futa Rasulullah, tuitambui sisi, tungekuwa tunajua kwamba ni mtume wa Allah tungekuruhusu kuingia Makka. Yote haya yamethibiti katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamyasomi nyinyi Waislamu. Lakini angalia aliyafanya nini Mtume sallam, akamwambia futa hiyo, akamkubalia kufuta jambo hilo kwa sababu ya maslahi ya amani, watu wabakie katika amni. Lakini kitu gani kilichotokea baada ya hapo? Baada ya kuwa wamepeana amani kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandika barua mbalimbali kwenda kwa wafalme akina Muqawqis mfalme wa Misri, kadhalika Hiraql adhimu Rum, kadhalika Kisra wa Fursi huko na wengineo alioandikia barua. Baadhi yao wakasilimu kwa wakati huo kama Najashi mfalme wa Ethiopia, Habasha. Kadhalika wengine walirudisha majibu mazuri kama Hiraql adhimu Rum na Muqawqis, mpaka akampa jaria wawili, miongoni mwao ni Ummul Mu'minin Juwairiya, mama yake Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawakusilimu watu hawa, lakini kuna waliorejesha majibu mabaya kama Kisra adhimu Misra na kadhalika Ibn Shammar. Hao wote walikataa ujumbe wa Mtume sallam. Baadhi yao wakawatweza wajumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakawaua, na wengine wakachana barua waliokuja nazo watu hawa. Lakini yote ndani yake kuna mafunzo juu ya amni kwamba inachungwa kuliko maslahi ya kudai haki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia amani. Ikawa masahaba wanaenda huku na kurudi huko kwa namna wanavyotaka, kwa sababu wako katika kipindi cha amani. Wewe waja leo waanza kunadi watu waivuruge amani kwa sababu ya kutaka maslahi ya tumbo lako. Hilo halikubaliwi mbele za Waislamu, na Waislamu wasilikubali hili, wala ajenda hizi na propaganda hizi wasizikubali Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha katika yale aliyoyahusia wakati akiaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mauidha ambayo aliwaliza maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, bila shaka ni mauidha ya mwisho katika aliyowaeleza, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, na usikivu na utiifu, wa in ta'ammara alaykum 'abdun, ijapokuwa atakutawalieni nyinyi mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Imefikia hatua namna ya kutakiwa kuwatii watawala, asema in daraba dhahrak wa akhadha malak, hata kama ataupiga mgongo wako na akazichukua mali zako, wewe inabidi umtii kiongozi huyo. Jambo lake liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wemshtakie Allah jalla wa ala na muombee dua kwa Allah salah, kwa sababu kutengamaa kwa mtawala ndio kutengamaa kwa miji na kutengamaa kwa raia. Aqulu ma tasmauna billahi tawfiq.